Na mpenzi msikilizaji wangu wa Mwinula TV, ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika simulizi yetu ya Adelina sehemu ya 3. Mambo mengi sana yanatokea katika hii dunia, mengine yanaumiza, mengine yanasikitisha. Hivyo ungana pamoja nami msimulizi wako Elibariki Sanga Ulimle, na mtunzi wetu ni yule yule Dula Official. Hivyo nikukaribishe sasa, tuendelee ilipoishia. Ilikuwa ni tukio la ghafla sana ambalo hata Adelina alibaki haelewi afanye nini kwa wakati ule. Gari yake ilikuwa kwenye mwendo kasi sana, na bahati mbaya zaidi ilikuwa ikimwelekea yule kijana. Alijitahidi kupiga honi na hata kukamata breki kwa kadri ya uwezo wake, lakini ilishindikanika. Juhudi zake ziligonga mwamba, lakini mwisho kilisikika kishindo kikubwa sana, na hata baadhi ya watu walioko pembeni mwa barabara walistaajabu kwa tukio ambalo lilitokea hapo. Wapo waliomtaja Mungu na hata wengine walipiga kelele huku wakishika vichwa vyao kwa mshangao. Tuendelee sasa. Ilikuwa ni tukio la kutisha sana ambalo hata Adelina mwenyewe aliogopa. Alikamata breki haraka na kuinamia usukani, huku jasho jingi likimshuka. Kelele za watu ndizo zilikuwa zikisikika upande wa nje. Umati wa watu ulifurika ghafla na kuziba barabara kabisa, huku kila mmoja akizungumza lake. Wapo walioanza kusema ameua, na yote hayo Adelina alikuwa akiyasikia na kujikuta akiogopa sana. Hey madam, yaani umegonga alafu umekaa tu ndani ya gari. Hebu shuka haraka tujue tunafanya nini. Ilikuwa ni sauti ya kiume iliyotoka dirishani mwa gari kwa upande wa nje na kumfanya Adelina kuinua kichwa na kumtazama mtu huyo ambaye alikuwa ni mtu mzima kidogo, kwa maana miaka yake ilionekana kusonga kidogo. Adelina kwa hofu huku akitetemeka alishuka, ambapo alikutana na umati mkubwa sana wa watu ukiwa umemzunguka yule majeruhi. Alijongea kwa hatua kadhaa mpaka ulipo umati huo. Alipatiwa nafasi ya kupita na kusogea mpaka alipo majeruhi, lakini alichokiona kilimsikitisha sana, na hata alishindwa kuvumilia na kuanza kutapika. Ilikuwa ni ajali mbaya sana ambayo ilimjeruhi kwa kiasi kikubwa sana mwanaume yule, lakini bahati nzuri alikuwa bado akipumua japo kwa taabu sana. Lakini hakuwa mwingine ila alikuwa ni Sadiki ndiye aliyejeruhiwa na ajali hiyo. Alishindwa kufanya chochote zaidi ya kutazama umati wa watu ambao ulikuwa kwenye harakati za kuokoa maisha yake. Kutokana na tukio hilo, na ukizingatia Adelina alikuwa ni binti, hakuweza kuvumilia tukio hilo. Mwisho alijikuta akianguka chini na kupoteza fahamu. Lakini wakati huo ambulance nayo ilikuwa ikiwasili katika tukio hilo kutoa msaada. Pia na waandishi wa habari hawakuwa mbali kuchukua tukio zima ambalo linaendelea na kurushwa kwenye televisheni. Muda ulisogea sana mpaka inatimu majira ya saa 7 hivi mchana, ndipo Adelina alirejewa na fahamu. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana, lakini wakati anainua macho na kutazama mbele, alishangaa kumwona Sebastian ambaye alijongea taratibu na kumpatia glasi ya maji. Pole sana Adelina, lakini nakuomba kunywa maji haya ili uweze kutuliza akili. Najua yaliyokukuta ni makubwa sana. Lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi. Kunywa maji. Sebastiani alimtoa hofu Adelina, lakini akili ya Adelina ilikuwa mbali sana. Baada ya kuwaza tukio ambalo lilitokea muda mchache nyuma, alijikuta machozi yakianza kumshuka na hofu kutanda akilini mwake. Samahanini jamani, naomba kuongea na mama. Nahitaji kuzungumza na mama yangu. Usijali, nimempigia simu na nafikiri watakuja muda si mrefu. Kweli baada ya Sebastiani kusema hayo, ghafla mlango ulifunguliwa na wazazi wa Adelina. Waliingia wakiwa na hofu kubwa sana, hasa mama yake ambaye alimkimbilia binti yake na kumkumbatia, huku wote kwa pamoja waliangusha machozi. Ni kipi ambacho kimekutokea mwanangu? Naomba niambie, niambie kipenzi changu, niambie nifahamu. Mama, nimeua mama, nimeua mimi, nimeua mama yangu. Hapana mwanangu, huwezi kuua. Pia hata kama utakuwa umeua, hauwezi kwenda jela, kwa sababu wazazi wako tuna pesa za kutosha. Tunaweza kumbambikia yoyote kesi hii. Mama alichukua jukumu la kumtuliza mtoto wake ambaye alionekana kuharibika kisaikolojia. Usijali Adelina mpenzi, nimeongea na madaktari, wamesema majeruhi anaendelea vizuri, kwa hiyo muda wowote anaweza kuruhusiwa kwenda kuendelea na majukumu yake. Adelina alishangaa kusikia hayo kutoka kwa Sebastiani, maana kwa jinsi Sadiki alivyogongwa na kuumia vile, isingekuwa rahisi kupona kwa masaa kadhaa na hata kwa mwezi. Nahitaji kwenda kumwona. Usijali, acha kwanza niongee na daktari aje atazame hali yako, alafu utakwenda kumwona. Sebastiani alitoka wodini na kuelekea mpaka kwenye ofisi ya daktari mkuu, lakini kwa bahati mbaya alimkuta akiongea na mgonjwa. Lakini kwa kuwa alikuwa akiheshimika kutokana na hadhi ya familia yake, basi daktari ilibidi kumwacha yule mgonjwa na kumfata Sebastiani. Kisha walisogea pembeni kidogo na kuanza kuzungumza. Vipi tena mheshimiwa, unaonekana mwenye shauku au unataka kusema jambo? Ndiyo daktari, nahitaji kusema kitu. Sebastiani alisita kidogo kuzungumza, kisha aliingiza mkono mfukoni na kutoa kiasi kikubwa cha pesa ambacho alimkabidhi daktari, ambaye alionekana kutokuelewa kwa nini anapatiwa pesa hiyo au kuna jambo gani anatakiwa kufanya. Mbona sielewi kwa nini unanipatia pesa hizi? Oh, swali zuri daktari. Ila hayo ni malipo ya mwanzo ya kazi, lakini kama utakamilisha kazi basi nitakupa zaidi ya hiyo. Ninachotaka umchukue yule mgonjwa wa ajali ya gari aliyoletwa hapa, ukamtupe mbali, alafu jibu unalotakiwa kuwa nalo ni kwamba ameruhusiwa baada ya kupata nafuu. Baada ya kuambiwa hayo, daktari alianza kucheka na kumtoa hofu Sebastiani kwamba kila kitu kitaenda sawa, na ilionyesha wazi alikuwa amebobea kwenye mambo kama hayo. Kikubwa ukimpatia pesa, kazi yako itaenda kama unavyotaka. Basi baada ya Sebastiani kuhonga pesa, alirudi kwenye hodi aliyokuwa Adelina, huku akiwa na daktari ambaye alimpima Adelina na kumtoa hofu kwamba kila kitu kipo sawa mwilini mwake. Lakini daktari, nahitaji kufahamu kuhusu mgonjwa ambaye nimemgonga. Oh, usijali binti, Mgonjwa ameruhusiwa mapema sana leo kabla hata haujaamka. Hakuwa amejeruhiwa sana, hivyo tulimpa huduma haraka pamoja na dawa za kutuliza maumivu na amesharuhusiwa, ameenda zake. Hapo kidogo tabasamu la Adelina lilichanua. Sebastiani alimtazama daktari na kumuonesha tabasamu, kwa maana kazi ilikuwa imeenda vyema sana. Kilichobaki ilikuwa ni kumchukua Sadiki na kwenda kumtupa mbali ili kufuta kesi. Maana kama angeamka lazima angedai malipo kwa kile kilichomkuta na hata kufungua kesi. Aya mwanangu, kama ambavyo umesikia, hauna kesi. Kama mgonjwa tayari ameenda zake, kwa hiyo ni muda na wewe kuamka twende nyumbani. Sawa mama. Ilikuwa ni furaha kwa mama na mtoto. Walichukuana na kutoka nje. Lakini upande wa Sebastiani simu yake ilianza kuita, na alipotazama mpigaji wa namba ile ilisomeka mwanasheria. Akitabasamu na kutoka nje, kisha alipokea, ambapo alikaribishwa na sauti lakini iliyoshusha maneno matamu kama asali.
Nimekumisi sana mpenzi, alafu huwezi amini, kesi ambayo nimekuja kuisimamia nimeshinda, kwa hiyo nitawahi kutoka. Sasa sijajua ratiba yako, maana nataka nitumie siku nzima nikiwa na wewe mpenzi.
Ah, Leni, itakuwa ngumu kidogo kwa sababu nimekuja hospitali kumuona Adelina, ila subiri basi, nitaiba muda alafu nitakujulisha. Sebastiani hakutaka maneno mengi. Baada ya kusema hayo, alikata simu. Lakini kitendo cha kugeuka, alikutana uso kwa uso na Adelina ambaye alisimama akimtazama. Hii ilimwogopeshaje Adelina? Alikuwa amesikia kila kitu alichokuwa akiongea na Leni, au alikuta mwisho wa mazungumzo. Lakini alijipa ujasiri na kumwekea tabasamu Adelina ambaye alijongea kutoka zake nje mpaka lilipo gari lao na kupanda. Kwa upande wa daktari, walikuwa katika harakati za kuchomoa baadhi ya vifaa ambavyo walimvika Sadiki kwa ajili ya kupumulia. Walizima kila kitu na kumtoa, kisha walimpakia kwenye kitanda cha matairi na kumtoa nje ili safari ianze ya kumpeleka mbali kwenda kumtupa. Ilikuwa ni ukatili mkubwa sana ambao alikuwa akifanyiwa Sadiki, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu mwenye pesa ni mtu mwenye nguvu sana. Pia ukizingatia alikuwa kwenye usingizi mzito, hivyo hakuweza kufanya lolote kujitetea. Muda unakwenda, inatimu majira ya saa 8 usiku. Gari moja nyeusi inaonekana kujongea kando ya kichaka ikisimama na watu wawili wakitelemka wakiwa na tochi mikononi mwao. Walikuwa wamevalia makoti meusi. Nyuso zao zilikuwa zimefunikwa kwa vinyago maalum na kufanya wasitambulike kwa haraka. Baada ya kutelemka ndani ya gari, walisogea mpaka katika buti ya gari, kisha walifungua na kumtoa Sadiki ambaye alikuwa hajielewi wala hajitambui kabisa. Alikuwa bado kwenye usingizi mzito sana. Naweza kusema alikuwa kwenye nusu ya kifo. Baada ya kumtoa, walijongea mpaka karibu na kichaka, kisha walimtupa kama mzigo. Kisha walipongezana na kurudi ndani ya gari, ambapo walitoka kwa kasi kubwa sana katika maeneo hayo. Adelina alikurupuka kutoka usingizini baada ya kuota ndoto hiyo mbaya sana. Alipiga kelele kali ambazo zilimwamsha mama na baba yake ambao walifika hapo haraka sana. Walishangaa kumuona binti yao akivuja jasho Kama maji. Ni kipi kinaendelea binti yangu? Mama, wamemtupa. Bado ni mzima, wamemtupa mama. Wamemtupa, bado mzima kabisa. Nani tena huyo? Tulia, hizo ni ndoto mbaya za majinamizi. Naomba utulie kwanza, halafu kunywa maji kwanza mwanangu, sawa? Adelina alikunywa maji na hapo kidogo alitulia, lakini bado akilini mwake alikuwa akiwaza ndoto ya kutisha ambayo aliota muda mchache nyuma. Haikuwa ni ndoto tu, bali tukio hilo lilikuwa ni kweli, kwani baada ya kazi kufanywa, Sebastian alipokea simu ambayo ilimwamsha kwenye usingizi mzito. Alipokea kivivu na kuweka sikioni, lakini habari alizozipata zilimfanya atabasamu. Kazi nzuri sana, kila kitu kimekwenda sawa. Kesho nitakupa pesa yako kwa kazi nzuri ulioifanya. Sebastian alikata simu na kuendelea kuchapa usingizi. Ghafla hali ya hewa ndani ya jiji la Dar es Salaam ilianza kubadilika. Upepo mkali ulianza kuvuma na radi kubwa zenye mingulumo kutisha zilichukua nafasi yake, na huku ilikuwa ni dalili ya mvua kubwa kunyesha. Kweli, baada ya hali hiyo kudumu kwa zaidi ya dakika 20, ndipo mvua kubwa ilianza kunyesha, huku ikiambatana na radi kali ikipiga kwa mfululizo. Mungu mkubwa! Mvua ile ilikuwa kama imeshushwa kwa ajili ya Sadiki, kwani baada ya kunyeshewa kwa muda, taratibu alitikisa vidole, kisha ukafuata mwili mzima na kufumbua macho. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana ambacho kwa kawaida kisingewezekana kutokea, lakini Mungu akiamua jambo huwa hashindwi. Muujiza ulionekana, japo kwa kusisimua, mtu asingeweza kukubali na kuamini kwa yale ambayo yametokea kwa Sadiki. Kwa kujivuta sana, Sadiki aliinuka na kuketi. Kichwa chake kilichozungushiwa bandeji kilikuwa kikimuuma sana, na ndipo sehemu ambayo alijeruhiwa sana kuliko mahali pengine kwenye mwili wake. Alijitahidi kuinuka, lakini ilikuwa ni ngumu. Mwili ulikuwa kama umefungwa vyuma, na bahati mbaya mguu wake wa kushoto ulikuwa umeshtuka, hivyo ingekuwa ngumu kutembea kwa miguu yake. Akiwa hapo, mara alisikia mchakato nyuma yake. Aligeuka taratibu, lakini alikutana na mwanamke mmoja, mtu mzima hivi, ambaye amekula chumvi nyingi, lakini haikufahamika bibi huyo usiku kama huo na mvua kali alikuwa akifanya nini. We ni nani? Bibi yule aliuliza na kumfanya Sadiki afungue mdomo ili kuzungumza, lakini sauti haikutoka. Sehemu hii ni hatari sana, hupaswi kuwepo, kwa hiyo fanya kila uwezalo uende zako. Baada ya kumaliza kuongea, bibi yule aligeuka ili kuondoka, lakini alisimama baada ya kushikwa mguu, na aliyefanya hivyo alikuwa ni Sadiki. Naomba msaada, alilazimisha sauti kutoka, lakini kabla hajapata jibu kutoka kwa yule ajuza, ghafla tu alianza kukohoa damu na hapo hapo alipoteza fahamu. Alikuja kuamka siku inayofuata akiwa kwenye nyumba kuukuu hivi inayotengenezwa kwa udongo. Alitazama huku na kule, hakuwa alimuona zaidi ya chumba kitupu. Nafuu, umeamkaje? Pole sana. Sauti iliyojaa mikwaruzo ilisikika na kumfanya Sadiki kutazama upande wa mlangoni, ambapo alimwona bibi amesimama huku mkononi akiwa na fimbo iliyokuwa ikimsaidia kutembea. Sadiki bado alikuwa haelewi yupo wapi na mwanamke huyo ni nani, lakini hata alipotaka kuongea alishindwa kutokana na maumivu aliyokuwa nayo kwa wakati huo. Kwa jinsi ambavyo umeumia ni ngumu sana kurejewa na fahamu haraka hivi. Wewe ni mtu wa ajabu sana, lakini ondoa shaka, utapona.
Japo itachukua muda mrefu, lakini utakuwa sawa. Ila hatima yako anaendelea vizuri. Hakuna sehemu ambayo amejeruhiwa. Yupo sawa kabisa, ila anaweweseka na ndoto zako. Kauli hiyo ilimfanya Sadiki asielewe hatima yake ni nani. Najua utakuwa unajiuliza juu ya maneno au kauli yangu, lakini hatima yako ndiyo ambaye amefanya wewe kuwa hapa. Usijali, utapona na utakuwa naye maishani mwako. Sadiki alibaki akimtazama mwanamke huyo na kushindwa kumwelewa hatima yake ni nani. Je, ni mtu au ni kipi? Alitamani kuuliza, lakini sauti yake haikuweza kutoka, na hata alipotaka ailazimishe alishia kupata maumivu ya kifua. Aliamua kukaa kimya akimtazama bibi yule, huku akijiuliza anamaanisha nini kusema hivyo, atakuwa naye hatima yake kwenye maisha yake. Je, ni mtu au ni kipi anachomaanisha? Anamaanisha nini kusema atakuwa naye hatima yake kwenye maisha yake? Je, ni mtu au ni kipi anachomaanisha? Na itaendelea. Na mpaka tulipofikia hapa, tunahitimisha sehemu ya tatu ya mkasa huu wa kusisimua. Bibi ametuacha kwenye sintofahamu kama ambavyo Sadiki yupo kwenye sintofahamu. Sasa nikusihi tuungane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu ili kujua nini kitajiri. Pia nikusisitize usisahau kulike, kushare, kucomment pia, mpenzi msikilizaji wangu wa Mwinula TV. Ulikuwa nami kwa muda wote. Ni mimi msimulizi wako Elibariki Sanga Ulimle. Asante. Naweza kusema God bless you.